Asubuhi unapoamka, kwa kawaida ni kwamba maumbile huwa yanatakiwa yasimame. Sasa kuna wakati unapokuwa umesimamisha maumbile unakuta baada ya kwenda kukojoa kuna ile hali unakuta maumbile yanalegea. Sasa hii ni tatizo au si tatizo? Kiafya ni kwamba hili sio tatizo, ni hali ambayo ni ya kawaida. Kwa nini iko hivi? Wakati unapokuwa umelala, mara nyingi kuna ile hali ya kujikuta maumbile yamesimama automatic, okay? Na mara nyingi unakuta wakati unapokuwa umeamka, wanaume wengi unakuta maumbile tayari yamesimama. Kwa nini hiyo hali inatokea? Ni kwa sababu ya homoni ya testosterone inakuwa imepanda. Homoni inapopanda inashirikiana na ubongo au akili, unajikuta maumbile yako yamesimama automatic bila kuhitaji kichocheo chochote nyakati za asubuhi. Wengine inatokea wakati wa usiku. Umelala usingizi mzuri unajikuta maumbile yako yamesimama. Sasa kinachotokea ni hivi, unapokuwa unakwenda kukojoa, unapokuwa sasa umekojoa, kibofu cha mkojo kinapungua. Kinapopungua ni kwamba akili yako wewe inahama kwenye kusisimua maumbile yako ya kiume ili maumbile yaende kusimama, inahamia kwenye kukojoa, kwa sababu akili hiyo hiyo ndio inasapoti maumbile yako yaendelee kusimama. Msisimko unapungua kwenye uume. Kwa hiyo msisimko unapopungua kwenye uume, maumbile yako yanalegea, kwa sababu akili imeanza kufanya kazi ya kukojoa, ndio maana unajikuta maumbile yako yanalegea. Kwa hiyo inapotokea hiyo hali ya baada ya kwenda kukojoa unakuta maumbile yako yamelegea, si tatizo, ni hali ambayo ni ya kawaida. Tatizo linakuja pale ambapo unajikuta labda hausimamishi zaidi ya mwezi, mwaka, watu unapokuwa unaamka asubuhi, au wakati mwingine wakati wa kwenda kushiriki tendo la ndoa, unakutana mwenzo ukuta maumbile yako hayasimami au yanasimama kwa ulegevu kiasi ambacho ili uanze kushiriki tendo inahitaji utumie mikono, kitu ambacho si cha kawaida. Ukiona hali hiyo inakutokea na imekuwa ni endelevu, basi unaweza ukachukua namba kwenye bio, alafu nitakusaidia popote ulipo, uwe ndani au nje ya Tanzania, tutakusaidia.